Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro alizaliwa Februari 5 mwaka 1985 katika nchi ya Ureno. Ronaldo kabla ya kuwa mwanasoka alipitia changamoto za maisha nyingi kutokana na umaskini wa familia, baba yake kuwa mraibu wa kunywa pombe na baadaye kufariki dunia na kumwacha Ronaldo angali bado kijana mdogo. Umaskini wa familia ulichangia mama yake kutaka kutoa mimba Cristiano Ronaldo. Wengi wetu tunamfahamu Cristiano Ronaldo akiwa maarufu, lakini maisha yake ya mwanzoni hatuyafahamu kabisa. Je, Cristiano Ronaldo alizaliwa wapi? Wazazi wake ni akina nani? Vipi kuhusu ndugu zake? Je, ni akina nani? Na je, aliwezaje kutoka chini katika familia maskini na baadaye kuwa moja kati ya wanasoka bora kuwahi kutokea katika uso wa dunia? Yote haya nimekuandalia wewe mtazamaji wangu mpendwa. Usisahau kujiunga pamoja na mimi kwa kusubscribe katika chaneli hii na kulike video hii ili nijue tupo wote pamoja. Mimi naitwa Kamanda Nicholas Mwita. Basi nikukaribisheni. Ronaldo alizaliwa tarehe 5 Februari mwaka 1985 huko Lisbon nchini Ureno katika familia ya kimaskini. Baba yake Jose Dinis Aveiro, baada ya kutoka vitani huko Afrika, alirudi nyumbani bila chochote na kuambulia kuwa mtu wa kutunza jezi katika klabu moja ya mpira huko nchini Ureno. Mama yake Cristiano Ronaldo, Maria Dolores Aveiro, alikuwa mama wa nyumbani tu na waliishi katika ghorofa ya chumba kimoja, yeye pamoja na ndugu zake wakubwa. Kwa hali hii, wakati mwingine walishinda bila kula, kwani maisha yalikuwa magumu. Licha ya ugumu huu wote, Ronaldo alipata jambo ambalo angeweza kutumia ili kuepuka matatizo yake yote kwa wakati huo. Asilolijua ni kuwa mchezo huu aliupenda sana ungekuja kubadili maisha yake kabisa. Mara tu alipomaliza kazi, Ronaldo alitumia muda mwingi kufanya zoezi na kujiweka sawa ili kuwa bora zaidi. Siku zote alishinda mtaani akijaribu kuwa bora kwa kufanya zoezi kwa bidii, hadi siku moja alipopata nafasi ya maisha. Klabu ya Sporting Lisbon ilikuwa inatafuta vijana wadogo wenye vipaji ili kuwapeleka kwenye klabu yao ya kukuza vipaji. Hata hivyo, kulikuwa na sharti moja. Skauti wa timu hiyo alisema kuwa katika mchezo huu wa kuchunguza uwezo wa vijana hao, kuwa atakayefunga magoli mengi basi ndiye angepata nafasi. Katika mchezo huo wa majaribio, Ronaldo alifunga bao na mtoto mwingine wa timu yake aliyejulikana kama Albert Van Thro pia naye alifunga bao. Kwa hivyo kufika dakika za mwisho za mchezo huu, Ronaldo pamoja na Albert wote walikuwa wamefunga goli. Albert alipata mpira karibu na goli na alikuwa wazi kufunga, lakini alimpa pasi Ronaldo ambaye alifunga na baadaye kupata mkataba katika klabu ya Sporting Lisbon. Baada ya kujiunga na klabu ya Sporting Lisbon, ilikuwa ni wakati sahihi sasa wa Cristiano Ronaldo kuionyesha dunia jinsi alivyokuwa bora kucheza mpira na kufunga magoli. Mechi ya kirafiki kati ya Sporting Lisbon na Manchester United ilimtambulisha Ronaldo kimataifa zaidi, kwani katika mechi hiyo Ronaldo aliwavuruga mabeki wa timu ya Manchester United, jambo ambalo lilimfanya kocha mkuu wa Manchester United wa wakati huo Sir Alex Ferguson kuvutiwa naye, na baada ya siku chache Ronaldo alisainiwa na klabu ya Manchester United kwa dola milioni 19. Sir Alex Ferguson alimwamini sana Ronaldo na kumpatia jezi namba 7, ingawa Ronaldo alikuwa amemwomba jezi namba 28. Na hapo ndipo kifupi cha CR7 kilipozaliwa. Maisha ya mwanzo katika timu ya Manchester United hayakumwendea vizuri Ronaldo, kwani hakufunga mabao mengi Kama ilivyotarajiwa, na kupelekea hadi baadhi ya wachezaji wenzake kumtaja kama mtoto ambaye alipenda sana kucheza chenga nyingi kupita kiasi. Hili halikumsumbua Ronaldo, kwani kwa sasa angeweza kumudu kuiondoa familia yake mitaani na kuwapa mahali pazuri pa kuishi. Mambo yalipoanza kumwendea vizuri Ronaldo, kitumbua kiliingiwa mchanga pale alipopokea simu ya kuwa baba yake Jose Diniz alikuwa kitandani kaugua sana. Kiuhalisia, uhusiano wa Ronaldo na baba yake ulikuwa mgumu kutokana na maisha kuwa magumu na baba yake kuamua kunywa pombe ili kupoteza mawazo, jambo ambalo lilimfanya kupata matatizo ya ini. Ronaldo alipofika hospitalini alitoa ahadi ya kufanya kila awezalo ili kumwokoa baba yake. Kwa bahati mbaya, siku kadhaa baadaye, Jose Diniz, baba yake Cristiano Ronaldo, alifariki dunia. Miaka miwili baadaye, msimu 2007-2008 ulikuwa maalum sana kwa Cristiano Ronaldo, kwani alifunga rekodi ya juu ya mabao 31 kwenye ligi na kuwa mfungaji bora kwenye ligi ya mabingwa na kushinda ligi hiyo. Na miezi miwili baadaye alitunikiwa tuzo ya mchezaji bora duniani. Mwaka 2008, Ronaldo alichaguliwa kuwa nahodha wa timu yake ya taifa na kuifungia magoli mengi kwa kipindi hicho. Mwaka 2009, baada ya kushindwa kwenye fainali ya ligi ya mabingwa, Ronaldo aliamua kuchukua hatua nyingine katika maisha ya wanasoka na kuvunja rekodi kwa wakati huo kwa kuwa mchezaji ghali zaidi duniani na kuhamia timu ya Real Madrid. Baada ya miezi kadhaa, Ronaldo alipata mtoto wake wa kwanza, Cristiano Ronaldo Jr., ambaye alificha siri kuhusu mama yake mzazi. Kabla ya Ronaldo kujiunga na Real Madrid, timu hiyo ilishinda mara ya mwisho ligi ya mabingwa mwaka 2002 na sasa ilikuwa wakati sahihi kutimiza ndoto hiyo tena. Mwaka 2013, Ronaldo alishinda tena tuzo ya mchezaji bora wa dunia na msimu uliofuata aliongoza Real Madrid kushinda taji ya ligi ya mabingwa tena na kuvunja rekodi ya mabao mengi katika ligi ya mabingwa na baadaye kushinda tena tuzo ya mchezaji bora duniani. Katika jukwaa la kimataifa, Ronaldo aliongoza nchi yake kushinda michuano ya Euro ya mwaka 2016, ingawa alipata jeraha katika mechi ya fainali dhidi ya wenyeji wake wa Faransa. Baada ya hapo, Ronaldo alishinda tena tuzo ya mchezaji bora duniani na kuiongoza Real Madrid kushinda mataji mengine matatu ya ligi ya mabingwa. Baada ya hapo, Ronaldo anaamua tena kuanza ukurasa mpya wa maisha yake ya wanasoka na kujiunga na timu ya Juventus. Ingawa hakuiwezesha timu hii kushinda taji ya ligi ya mabingwa, alisaidia timu hii kushinda mataji mbalimbali ya ligi katika nchi yao. Baada ya hayo, Ronaldo aliamua kurudi nyumbani, yani Manchester United. Jambo hili lilivunja mitandao ya kijamii baada ya kufunga mabao mawili katika mechi yake ya kwanza wakimenyana na Newcastle United. Wengi tulitarajia kuwa Ronaldo angeongoza Manchester United kwa njia za ushindi kama alivyofanya zamani, lakini kwa bahati mbaya kurudi kwake kwa pili nyumbani kulienda vibaya sana. Kwanza kabisa, mwaka 2022, Ronaldo alieleza kuwa mtoto wake kwa bahati mbaya alifariki dunia. Kocha mpya alipoletwa hapo Manchester United, Erik ten Hag, hawakuelewana sana na Cristiano Ronaldo, hivyo kukawa na migogoro kati yao.
Jambo hili lilimpelekea Ronaldo kuachia mahojiano yake na mwanahabari Piers Morgan ambapo alitaja kila kitu kuhusu uhusiano wake na kocha wake huyo mpya pamoja na uhusiano na klabu nzima. Klabu ya Manchester United kuona hivi walisitisha mkataba na Cristiano Ronaldo. Katika michuano ya Kombe la Dunia huko Qatar, Ronaldo na timu yake ya Ureno, ndoto yao ilizimwa kwani walitolewa kwenye michuano hiyo. Hata hivyo, kama ilivyo kawaida, Ronaldo hakukata tamaa, kwani mwaka 2023 Ronaldo alisaini mkataba na timu ya Saudi Arabia ya Al Nassr ambapo analipwa dola za Kimarekani milioni 200 kwa mwaka. Na hayo ndiyo maisha ya mwamba huyu wa soka, kutoka kuishi maisha ya kimaskini hadi kumiliki magari, nyumba na ndege za kifahari, vilevile na kutimiza ndoto yake katika soka. Niseme nini kingine? Hayo ndiyo maisha ya Cristiano Ronaldo. Na mimi ni Kamanda Nicholas Mwita. Tafadhali usisahau kujiunga nami katika chaneli yangu kwa kusubscribe na kulike video zangu. Nikutakie wakati mwema wewe mtazamaji wangu mpendwa. Bye bye.